Ndio Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka. Wote tuliowataja muda ule wajiandae.
Ndugu Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii ya kwanza kabisa kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja za kamati hizi mbili za kudumu za bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya ya kuendeleza nchi yetu. Hakika ustawi wa nchi yetu sasa uko kwenye mikono salama kutokana na jitihada anazozifanya Rais katika kujenga umoja wa kitaifa, kulinda muungano wetu, kutafuta uwezo kutoka nje na uwezo wa ndani ili kuleta ustawi wa wananchi wetu. Lakini zaidi, Mheshimiwa Rais ameendelea kusaidia nchi yetu kuongozwa katika misingi ya kidemokrasia, misingi ya haki inayojali utu wa binadamu. Na ndio maana Mheshimiwa Rais amekataza watu wengine kufikishwa mahakamani bila kesi zao kukamilika au upelelezi kukamilika. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuwapongeza wenye viti wote wawili wa kamati zote za kudumu kwa taarifa zao nzuri, pamoja na wabunge wanaounda kamati hizo zote mbili. Wamefanya kazi nzuri na taarifa zao zote ni nzuri, na nitamke bayana kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, naziunga mkono taarifa zote mbili za kamati hizo mbili za kudumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna pekee na hata pamoja na malalamiko mengi ambayo yametoka katika ukumbi huu leo asubuhi kulalamikia baadhi ya maeneo ambayo mambo hayaendi vizuri, na hasa baadhi ya watu ambao taasisi ambazo zimekuwa zimepewa mamlaka ya kutunga sheria hizi ndogo, na kwa bahati mbaya wakawa wanatunga sheria ambazo kimsingi zinakinzana na sheria za bunge na hata wakati mwingine kupingana au kukinzana na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana Mwanasheria Mkuu wa Serikali Jaji Feleshi kwa kiwango kikubwa tangu ameingia katika ofisi hiyo. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaona utulivu mkubwa na ushirikiano wake mkubwa sana kuishauri serikali ipasavyo. Sisi wengine tunaojua rekodi yake akiwa DPP, akiwa jaji na hatimaye jaji kiongozi, tunaamini kabisa ofisi hiyo iko salama, na nampongeza yeye pamoja na DPP wa sasa. DPP wa sasa anafanya kazi nzuri, na nina hakika haya ambayo waheshimiwa wabunge wamezungumza katika bunge hili la leo zitarekebishwa na viongozi wetu hawa wawili ambao wanaongoza taasisi hizo muhimu sana. Kwa namna pekee nawapongeza pia mawaziri wa wizara hizo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijielekeze sasa katika baadhi ya maeneo ambayo ni ya maana sana na ni ya msingi pia katika hoja za kamati zilizowasilisha leo. Kumekuwepo na malalamiko mengi juu ya baadhi ya mambo ambayo hayajakaa vizuri, na hasa katika maeneo yale ambayo yanahusiana na dhamana tuliyopewa kikatiba kwamba bunge lako tukufu lina mamlaka ya kutunga sheria, lakini bahati mbaya sana kwa jinsi ilivyo tena, hizi sheria ndogo ndogo wakati mwingine zinatungwa na kutumika kabla hazijaingia katika bunge lako tukufu. Ninaungana na waheshimiwa wabunge kwamba ipo haja ya kubadilisha sheria na kulitizama jambo hilo upya, ili sheria hizi ambazo zimegeuka kuwa kero kwa wananchi ziwe zimepitia katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako tukufu halina nafasi ya kulalamika, wala serikali haina nafasi ya kulalamika. Mimi siamini katika kiongozi anayepewa dhamana au mamlaka yote inayopewa dhamana, badala ya kukalia kile kiti walichopewa na kujaa, unakaa upande mmoja kama unajipu. Ni vizuri siku zote unapopewa dhamana ukajaa katika kiti chako. Na bunge lako tukufu halina nafasi ya kulalamika kwa sababu kwanza linaongozwa na spika mahiri, makini, mwanasheria aliyebobea, kiongozi madhubuti, na ni kijana ambaye bado akili yake iko vizuri zaidi, na ana wenye viti wasaidizi na naibu spika wa viwango. Nataka niseme hivi Mheshimiwa Spika, kwa sababu mamlaka ya kuisimamia na kuishauri serikali ni ya kwetu kwa mujibu wa katiba. Lakini ibara ya 100, ibara ya 151 ibara ndogo ya kwanza inaweka tafsiri bayana ya mamlaka ya nchi kwamba ni pamoja na serikali na bunge. Sisi tumetajwa bayana, mahakama haikutajwa kinagaubaga katika ibara hii ya 151 katika tafsiri ya mamlaka ya nchi. Kwa hiyo sisi ni mamlaka ya nchi pamoja na executive. Sisi katika ibara ya 63 tumepewa mamlaka ya kuisimamia na kuishauri serikali, ikiwa sisi ndio chombo kikuu kwa mujibu wa katiba kwa niaba ya wananchi kuisimamia na kuishauri serikali. Mimi siamini katika bunge ambalo linaona kuna tatizo mbele mbele, tunashauri kupitia kamati za kudumu za bunge, Tunashauri kupitia katika bunge, bado zipo taasisi na maafisa wa umma ambao wanaelekezwa kubadilisha sheria zinazokinzana na sheria za bunge, wanaelekezwa kubadilisha sheria zinazokinzana na katiba ambazo ni batili moja kwa moja kwa mujibu wa katiba, bado wanaendelea kunyamaza na kupuuza maelekezo ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni imani yangu kabisa kwamba siku 30 zilizotolewa na siku 60 zilizopendekezwa na kamati tutaziheshimu na kuziunga mkono kupitisha maazimio hayo leo, na baada ya hizo siku 60 ninaamini kabisa na wale waliopewa siku 30 watarekebisha madhaifu yaliyoonekana na kamati zetu mbili za kudumu ambazo zimeshughulikia, na hasa kamati inayoshughulikia sheria ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni imani yangu kwamba bunge hili ni bunge madhubuti na kwa kweli hatupaswi kulalamika. Miaka ya 90 bunge hili hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipokuwa imekuja na hoja ya Tanganyika G55 ambayo ilikuwa ni kinyume na sera za CCM, kinyume na Article of Union, lakini bado ndani ya muda mfupi wana CCM walisimama na wabunge walisimama wakakataa, na mkutano mkuu wa Chimwaga ulikataa, lakini baadaye wakarudi tena na kuleta hoja hiyo kutokana na hasira walizokuwa nazo na kutaka kutuingiza katika muundo wa serikali tatu. Lakini baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema hasira zenu zisielekezwe kwenye kutuundia jambo linalokinzana na sera, jambo linalokinzana na Article of Union ambayo ndio msingi wa muungano wa nchi zetu mbili. Na Mwalimu alitumia maneno haya yafuatayo, na mimi naomba niyanukuu katika kitabu cha Mwalimu cha Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania. Na hili nalisema kwa taasisi hii, nalisema kwa taasisi zingine zote. Naomba kunukuu. Kukubali kufanywa vikaragosi vya viongozi ni dalili ya woga, si dalili ya heshima. Na woga na heshima ni vitu viwili mbalimbali. Maadili mema hayatudai tuwaogope viongozi wetu, na viongozi makini hupenda kupata heshima ya wananchi wenzao, lakini hawapendi kuogopwa. Kuogopwa ni sifa na ada ya madikteta. Viongozi halisi hawapendi kuishiriki. Kujenga mazoea ya kutii viongozi hata katika mambo haramu ni dalili ya woga, ni kukaribisha udikteta. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayatumia maneno haya kwa sababu sifurahi kuona Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likilalamika juu ya maamuzi ambayo mlikwisha yafanya. Ningependa tutoke na maazimio kwamba wale walioagizwa wayafanye, tuwajue ni kina nani ambao walipaswa kusimamia katika sekta hizo, na bunge hili lielezwe ni nani hawa wanaokaidi, kwa sababu sisi tuko hapa kwa niaba ya wananchi. Tuchukue hatua. Kama hatuna mamlaka ya kuchukua hatua dhidi ya waziri mmoja moja, dhidi ya mtendaji mmoja moja, tuchukue hatua kwa wale ambao tuna mamlaka nao ili wawasimamie hao ambao wamepewa dhamana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Edward Lekaita, mbunge wa Kiteto, alibainisha juu ya zahama wanazozipata wafugaji sasa kutokana na tafsiri ambazo hazijakaa vizuri. Nchi yetu au bunge letu lilipitisha sheria namba 5 ya uhifadhi wa wanyamapori ya mwaka 2009 na marejesho au marekebisho mengine ya mwaka 2022. Yako maeneo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo kwa mujibu wa sheria iliyokuwepo hayakuwa yanatajwa kama ni maeneo ya uhifadhi, lakini kwa sheria ya sasa ni maeneo yaliyohifadhiwa, ni ardhi ya hifadhi. Lakini unakuja kuhifadhi wakati tayari kuna binadamu walioko pale. Rai yangu kwa Wizara ya Mali Asili na Utalii, Wizara ya Ardhi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tukae pamoja, kwa sababu ulindaji, uhifadhi na uendelezaji wa rasilimali za nchi ni jukumu la kila raia wa nchi hii, ni jukumu la kila mbunge aliyeko katika ukumbi huu, ni jukumu la kila kiongozi. Tukae ili pale ambapo ardhi za vijiji ambazo sasa mnataka kufanya kuwa wildlife migratory route, wildlife dispersal area, breeding areas, mnataka kufanya kuwa game control area katika maeneo ambayo yako kwenye ardhi za vijiji, hakuna namna unaweza kuichukua ardhi ya kijiji ambayo imekataliwa na sheria ukaifanya kuwa game control area. Ninaiacha hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu yako mazungumzo na malalamiko niliyowasilisha, nikiamini nitakaa na viongozi wenzangu tuyafikie mwisho. Lakini kikubwa ninachosema, hamwezi kuendelea kutoza ng'ombe faini ya shilingi 100,000 badala ya kucompound kama sheria inavyosema katika kifungu cha sheria ya TANAPA National Parks, kifungu cha 20A kubwa imeweka bayana kabisa juu ya kucompound lile kosa, na kwa ile mhusika ndiye anayepigwa faini. Ng'ombe hawezi kupigwa faini, anapigwa mmiliki wa ng'ombe. Kwa hiyo rai yangu ni vizuri tukazingatia ushauri uliotolewa na wabunge ili kuepusha adha hii ya kuwatoza wananchi ada zisizokuwa na sababu.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi sote ni mashahidi juu ya hukumu ya Mheshimiwa Lenina ambaye alimaliza kesi yake mwaka 2018 na akashinda. Yule mfugaji ambaye amefilisiwa ambaye mnamuona kwenye mitandao ambaye ameshinda kesi yake Mahakama Kuu, bado DPP aliweza kung'ang'ania wale ng'ombe wasitole, kwamba akate rufaa baki na ng'ombe. Jaji wa Mahakama Kuu, Jaji Kalombola alikataa, na baada ya kukataa bado alikaidi, na wale ng'ombe wamekufa, na yule mfugaji alikuja kupewa ng'ombe 90 kati ya ng'ombe 265 ambao walikaa nao kwa muda wa miaka mitatu. Ng'ombe 265 wakizaa kila mwaka kwa miaka mitatu ni ng'ombe wangapi?
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaunga mkono hoja na kushukuru kwa kunipa nafasi hiyo, na kwa kweli naishauri serikali yangu iendelee kuwa sikivu katika eneo hilo. Nakushukuru sana.
Asante. Tunashukuru kwa mchango wako Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka.